وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا والوالدين والوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na afya kuweza tena kudirikana kwenye jalsa hii ya tafsiri ya Qur'ani tukufu, ikiwa yeo tu katika aya ya 152 ya suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza hali ya wasokuwa Waislamu, na tukinena wasokuwa Waislamu ni Mayahudi na Manaswara na wengineo, lakini hasatan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwalenga wale Mayahudi na Manaswara, wale ambao kwamba walikuwa wakiamini baadhi ya mitumi na wakikufuru baadhi ya mitume. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 152 atuelezea sasa hali yetu sisi Waislamu ambao tukubali manabii wote, hatutofautishi baina ya manabii katika kuwaamini. Tuamwamini kutoka wa kwanza ambaye Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina amanu, na waliomuamini billahi, waliomuamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, na mitume yake, yani wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaamini na mitume yake, walam yufarriqu, wala wasifarikishe, wasitofautishe, baina ahadin minhum, yoyote katika hao, yani katika hao mitumi, ulaika, hao, sofa yutihim, watapata ujurahum. Sofa yutihim, sofa yutihim imerudi sofa yutihim Allah, yani Mwenyezi Mungu atawapa hao ujurahum, ujira wao. Wa kana Allahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghafuran, ni mwingi wa kusamehe, rahiman, mwingi wa kurehemu. Hapa tuamaanishwa sisi ummati Muhammad kama nilivyotangulia kunena, kwa sababu sisi ndo tuamini mitume wote na tuamini zitabu walizoteremshiwa.
Tuamini Taurati, tuamini Injili, tuamini Zaburi, tuamini na suhfi za Ibrahim. Zote zitabu zilizoteremshwa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuziamini. Lakini sasa je, tuziamini hizo tunazoziamini ziko bado kwenye hono ulimwengu? Taban kupatikana ni tabu kwa sababu zimebadilishwa. Ukisikia hiyo Injili ambayo ni ya Nabii Allah Isa alayhi salam, ambao wao wamuita Jesus, ambao wakiita Bible, sio Bible ile ambayo waliteremshiwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Wamebadilisha kwa kuongeza watakayo wao, na zile ambazo haziwaridhi wakazitoa, na zingine wakazibadilisha maneno. Kwa hivyo sicho haswa kitabu kile ambacho alichoteremshiwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Na hata ukapata Taurati aliyoteremshiwa Nabii Allah Musa, je, ni ile ile? Taban utapata ni kuwa kuna mambo yameongezwa na kuna mengine yamepunguzwa. Ndio utaona hizi Bible kuna Old Testimony, kuna New, kuna ya wapi, kuna ya nchi kadhaa, kuna ya nchi kadhaa, zimebadilishwa badilishwa tofauti tofauti. Isipokuwa kitabu cha Qur'an ndio kiko vile vile, namna kilivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo namna tunavyoisoma leo, na aya ni zile zile, na sura ni zile zile, na namna ya kusomwa ni vile vile. Ndio lao kama atafufuliwa sahaba mmoja aambiwe asome Qur'ani, tutaona kuwa soma Qur'ani kama tunavyosoma sisi. Wewe kutoka hapa ukaenda uzunguni ukapata Waislamu kule Europe, basi ukiambiwa asome Qur'ani utaona soma Qur'ani kama tunavyosoma sisi. Ukaenda China utakuwa soma Qur'ani hini hini tunaisoma sisi. Uweze kuingia msikiti ukasikia imamu badili kusoma suratul Fatiha hii tunaiua sisi, akasoma suratul Fatiha nyingine ambayo haimo ndani ya Qur'an. Itakuwa sio Waislamu hao, itakuwa labda ni dini nyingine ambazo wajifananisha na Waislamu. Kwa hivyo Al-Qur'anul Karim vile ilivyoteremshwa mpaka leo ndivyo hivyo hivyo ilivyo, na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia inna nahnu nazzalna dhikra, sisi ndo tulioteremsha Qur'ani, hakika yetu sisi ndo tulioteremsha na hakika yetu sisi ndo tutaihifadhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia walladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum. Wa lam yufarriqu imekuwa fi'il mudhari kwa sababu milele Muislamu milele atakavyokuwa katika istimrari yake ya maisha, hali yoyote atakayokuwa, basi ni lazima awaamini mitume wote. Haitofika wakati kwa Muislamu atawakanusha mitume wengine. Baina ahadin minhum, ndio hata katika Suratul Baqara ile aya ambayo tuisoma mara nyingi, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi rusulihi la nufarriqu baina ahadin, mpaka mwisho aya. Kuwa hatutofautishi, wote tuwaamini mitume wote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akaonesha ujira wa watu hao, ujira wao ni gani, thawabu zao ni gani? Ulaika sofa yu'tihim ujurahum, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ujira wao kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini mitume wote waliopita. Na hapa kuna kiraa tofauti. Sisi kitu chetu cha Asim na Hafs, sisi tunena yu'tihim, lakini ziraa zingine zilizobakia ambazo ni zingi zaidi unena nu'tihim. Kwa nini? Kwa nuni badili ya ye utia nuni. Yutihim yarudi kwa Mwenyezi Mungu, yutihimullah, na nu'tihim pia yarudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sigha ya nahnu. Na hii ndio yafuatana na aya iliyopita. Aya iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhin. Wa a'tadna nahnu, sio wa a'tadna sisi. Kwa hivyo madamu kule ni wa a'tadna na hapa nu'tihim, tutawapa au tutawapa ujira wao. Lakini tukienda kule ni wa a'tadna kwa sigha ya nahnu, dhamiri ya nahnu, Kisha hapa yutihim imekuwa kwa sigha ya ghaib ambao ni huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa sasa tupata iltifat, kule imekuwa mutakallim ya nahnu na huku imekuwa dhamiri ya ghaib ya huwa. Hapa tupata iltifat, na iltifat kwenye Qur'an ni ile kubadilika dhamiri au kubadilika idadi ya zitu, na hii iko sana ndani ya Qur'ani, na huu ni mlango wa balagha. Waarabu katika mazungumzo yao wana tabia ya kuzungumza kwa iltifat. Iltifat ni kubadilisha dhamiri au kubadilisha jamu ukaifanya mufrad au ukaifanya muthanna. Kwa sababu ya nini? Faida yake unaona ni kwa sababu ya kutia ladha ile mazungumzo. Nilikwenda, nikala, nikalala, ni mimi tu, mimi nikalala, mimi nikainuka, mimi nikaenda. Sasa Waarabu na mimi ni kwa mfano kubadilisha iltifat kwa mimi nilienda, nikala, tukashiba. Umetoka kwenye ana ikaingia kwenye nahnu. Tukamuona, nikazungumza naye, imetoka kwenye nahnu ikaingia kwenye ana. Kwa hivyo ni uslubu wa Waarabu ulikuwa wameuzoea. Ndio hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea masala kama haya. Kwa mfano Suratul Fatiha ikianza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, yote wamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wamsifu kwa huwa rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kisha ikifika hapo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imbadilisha iltifati kutoka kwa yeye imekuwa kwa iyyaka, anta mukhatab. Saa nyingine huya inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, mutakallim ya nahnu, inna hakika yetu sisi, fatahna laka fathan mubina. Kisha aya inayofuata liyaghfira laka Allahu, imekuwa kwa ghaib ya huwa, liyaghfira laka Allahu. Yote ni Mwenyezi Mungu. Ule alofungua inna fatahna laka fathan mubina ni Mwenyezi Mungu, nahnu Mwenyezi Mungu akimaanisha sisi. Kisha liyaghfira laka Allahu, Mwenyezi Mungu atakusamehe, pia ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya iltifat. Na mifano iko mingi, kutoka kwenye huwa ikaingia kwenye nahnu, kutoka kwenye nahnu ikaingia kwenye ana, kutoka kwenye ana ikaingia kwenye nahnu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kuwa yutihim ujurahum, kisha sasa akamalizia na hii aya akituambia wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa ruhuma, kuturehemu sisi waja wake. Hii sasa ni maana kuwa ikiwa mtu amefanya madhambi ni Muislamu, aamini Mwenyezi Mungu na aamini mtumi, atapata thawabu na yale makosa aliyofanya kabla yatasomehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wala hawamwamini mtumi, na hata wakimwamini Mwenyezi Mungu na mtumi na mitumi yake hawaamini mitumi yote. Ni nani hao? Ndo hao Mayahudi na Manaswara. Na kuna namna kuwa mtu atakuwa muamini Mwenyezi Mungu lakini amshirikisha, au hamuamini kwa sifa zile atakazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aaminiwe. Kwa mfano ukapata mtu Mkristo ukamwambia wewe umuamini Mungu, utamwambia naam, namwamini Mungu. Allah yupo? Naam, Allah yupo. Haya, ni upi wewe Allah? Atakutajia sifa zingine. Allah ni yule aliyozaliwa na Mary, Allah yuko hivi, Allah yuko hivi. Sasa wao wamuiwa Mwenyezi Mungu, waiwa kama uko Mwenyezi Mungu, lakini ni upi? Ndio hapo ndo tofauti. Na wingi katika dini zote zaamini kuwa uko Mungu. Kitu ikiitwa ni dini, huwa ni dini kuwa yaamini kuna Mungu. Ukristo waamini kuna Mungu, Mayahudi waamini kuna Mungu, wale wanaoabudu masanamu wa kuna Mungu, kuna wengine waabudu nyoka wa kuna Mungu, wengine waabudu yua wa kuna Mungu. Lakini sasa ukimuuliza anayeabudu yua, wewe dini yako gani? Ni kuabudu yua. Mungu nani? Atakwambia ni ile yua. Anaabudu nyoka atakwambia Mungu ni ule nyoka. Anaabudu sanamu atakwambia Mungu ni ule sanamu. Mkristo atakwambia Mungu ni ule Jesus. Myahudi naye atakwambia Mungu ni fulani. Lakini sasa kuna wengine hawaamini kabisa kama kuna Mungu. Vitu zimekuya tu, ni nature.
Wale atheism wao waamini kuwa mambo yamekuya tu yenyewe. Wao huitwa atheist, wale ambao hawaamini kama kuna Mungu. Na nzitu zimekuya tu zenyewe, dunia ilikuya tu, sisi tulizaliwa na tutakufa na wengine watazaliwa watakufa. Hao hawaamini kama kuna Mungu. Na mara nyingi generation ya sasa inayoinukia imeshikilia mtindo ono, hasa wa magharibi, kwa sababu ndio huona ni sahali kwa maisha yao. Hakuna kwenda kanisani, hakuna kwenda msikitini, watu waishi tu kwenye dunia. Kisha sana wengine waamini na mitumi, lakini wakufuru na mitumi wengine. Hawa ndo Mayahudi. Mayahudi wao mtumi, tabia yao ilikuwa wataka mtumi yoyote atakayetumilizwa basi akubali yale mambo yao. Kwa hivyo akisikia fulani ni mtumi, mwanzo wakimkubali kweli wewe ni mtumi, lakini sasa akianza kuwakataza yale mambo yao ambao wao wafanya, ambao wao wamezoea kuyafanya, basi wana huyo si mtumi, huyo hafai, humuua. Ndio atakasifiwa kwenye Qur'ani, wameua manabii wengi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hiyo, kuwa nabii yoyote ambaye haendani na misimamo yao, basi wao humuondoa kwenye ulimwengu, wao humuua. Na manabii wengi wametumwa katika Banu Israili. Manabii wengi wamekuwa katika kizazi cha Banu Israili. Na kama tulivyoeleza siku ya Juma, Banu Israili ni nani? Banu Israili ni vijana wa Israeli. Bani Israil, vijana wa Israeli. Israeli ni nani? Israeli Nabii Allah Yaqub alayhi salam aliitwa Israeli. Nabii Allah Yaqub ni nani? Nabii Allah Yaqub ni kijana cha Nabii Allah Ishaq. Nabii Allah Ishaq ni kijana cha Nabii Allah Ibrahim. Sasa Nabii Allah Ibrahim alizaa Nabii Allah Ishaq, akamzaa Nabii Allah Ismail. Huko Nabii Allah Ismail hakuya tena mtume mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku kwa Ishaq ndo akamzaa Yaqub, Yaqub akaitwa Israil, ndo akazaa manabii waliokuja baada yake. Manabii wakaya wengi mpaka wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salam. Sasa tunaona kizazi cha Bani Israili ndo kilikuwa na manabii wengi alayhimus salam. Sasa hawa Mayahudi Bani Israili wao walikuwa na tamaa kubwa kuwa na mtume wa mwisho atakuwa ni katika wao, madamu mitume wote wamekuya. Huku kwa Nabii Allah Ismaili kwa Waarabu huku ndo kumesahaulika tena. Sasa wao wakitangaza atakuwa mtume wa mwisho, na wakasoma kwenye zitabu zao kuwa atazaliwa kwenye muye wenye mitende mingi, muye wenye miti ya mitende mingi atazaliwa mtume wa mwisho. Basi wote wakafunga safari wakaenda Madina, wakahuishi Madina ndo kwenye mitende mingi, wakitaraji atazaliwa katika kizazi chao. Wakautangaza na kuisifu kwa Waarabu kuwa atakuwa mtume wa mwisho, mtatuona sisi ndo wema katika huu ulimwengu, sisi ndo kizazi kilichotauliwa. Sasa mara kitahamaka amezaliwa katika Waarabu wa Maka, Makureshi, ewe itakuwa iye mambo haya haiwezekani. Ndo akampinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini sifa kwenye Taurati zote za mtume ziko na wamezithibitisha Mtume Muhammad anazo, lakini madamu ni Mwarabu hakumwamini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kumbuka sera alipofunga safari na ammi yake Abu Talib kwenda Sham, ule msomi wa Kiyahudi alipowaona ndiani akamuuliza Abu Talib, huyu kijana ni nani? Aitwa nani? Muhammad. Mtoka wapi? Maka. Akimwona ule kijana Muhammad akitembea, mawingu yamfinika na yua, hapigwi na yua. Akamuuliza, huyu kijana ni nani yako? Akamwambia, kijana changu. Akamwambia, wanidanganya, si kijana chako. Naambia ukweli. Akamwambia ni kijana cha ndugu yangu. Ndugu yako kwa wapi? Amekufa. Akamwambia, sasa sema ukweli. Kwa sababu amesoma kwenye Taurati ni kuwa mtume wa mwisho atakuwa ni yatima, hana baba, hana mama. Sasa yule kumwambia kuwa ni babake, akamwambia wanidanganya. Ndio pale akamwambia usende huko, sababu huko Sham Mayahudi wako, na wakimuona kuwa ni kijana cha Kiarabu ndio ni mtume watamuua. Akarudi naye Maka. Kwa hivyo sifa yao ilikuwa nabii ni lazima aendane na na misimamo yao, na haikuwezekana kwa sababu wao ni watu wafanya maovu, na nabii yoyote ametumilizwa kukataza maovu na kuamrisha mema. Sasa ikawa wao kazi yao ni kuwaua tu manabii, na ndio kawa kuna tofauti sasa ya manabii na mitume. An-nabii war-rasul, an-nabii war-rasul, an-nabii rasul ni nabii, lakini nabii hawezi kuwa hafikii ar-rasul. Kwa mwanzo nabii ni yoyote aweza kuwa nabii, lakini rasul ni daraja ya juu zaidi. Kama muslim na mu'min. Muslim ni yoyote, lakini mu'min ni yule aliyoshikamana na yale aloamrishwa na kuacha yale aliyokatazwa. Sasa manabii ni wingi idadi yao. Manabii huwa wateremshiwa wahi, lakini hawaamrishwi kueneza ile tablighi, hawana ile tablighi. Lakini rasul ni yule ambaye ameamrishwa afanye tablighi. Na kwenye Qur'an ametaja 25, sio? Kisha kuna watano wale ulul azmi. Kisha katika watano Mtume Muhammad ndio bora. Sasa sisi tuambiwa tu kuwa kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin, hatufarikishi baina mitumi. Sasa tufarikishi baina mitumi, mbona tu na 25 ndio bora, kisha watano ndio bora, kisha Mtume Muhammad ndio bora? Na sisi hatufarikishi, hatupambanui, hatutofautishi baina mitumi. Hapa hatutofautishi ni kwenye imani, kuwaamini, tuwaamini wote 100%, lakini ule ubora uko. Na hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alijalia, yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu huumba anachokitaka na yeye mwenyewe ndio hutaua kipi kiwe bora kuliko chengine. Kwa hivyo bora zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini manabii wote waliotumilizwa ambao ni laki na wote walikuwa ni wanaume, na wote walikuwa wakiteremshwa wahi, kisha na walikuwa ni maasum. Hawezi kuwa mtu ni nabii na akafanya madhambi. Walikuwa ni maasum na walikuwa na sifa tofauti tofauti zile za msingi. Kwanza ni sifa ya ukweli, as-siddiqiyya, ule ukweli ulikuwa wanao. Lazima nabii lazima awe ni mkweli, haiwezekani kuwa nabii awe ni mrongo. Ikiwa ni mrongo basi itakuwa watu mashaka. Madamu ni mrongo kwa watu, basi aweza kunena na urongo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima nabii awe ni mkweli. Ndo wale kwa mfano ile Musailamatul Kadhab, yeye mwenyewe aitwa Musailamatul Kadhab. Ile kadhab ni kwa sababu alikuwa ni mrongo sana yeye, mpaka aitwa Musailama akadhab, mrongo. Sababu alikuwa amezoeleka yeye ni mtu mrongo. Mara kazuka na mimi ni mtumi, muniamini. Hata siku moja akampekea Mtume sallallahu alaihi wasallam barua, akamwambia min Musailama nabiyullah ila Muhammad nabiyullah. Haya, kutoka Musailama ambaye mimi ni mtume, aje kwako ambaye wewe ni mtume. Kisha bwana, haina haja ya zita mimi na wewe, hawa watu wako hawaelewi haya mambo. Kwa hivyo wewe utakuwa nusu ya ulimwengu na mimi nitakuwa nusu ya ulimwengu. Wewe utalingania watu wako na mimi nitalingania watu wangu, kila mtu na ardhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile barua alipoletewa akaizungua tu upande wa pili, akamwambia ukiendelea na habari zako hizi nitakuletea jeshi pambana na wewe. Na alikuwa akitunga Qurani yake, alikuwa akitunga na Qurani yake. Siku moja watu wake walimpa habari, akamwambia bwana, ameteremshwa aya kwa Muhammad. Aya gani? Akamwambia sema inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kana basi mimi leo asubuhi nimeteremshwa wahi kama hono. Akamwambia vipi? Akamwambia inna a'tainaka tufah fasalli li rabbika wartah, sio inna shani'aka huwal fallah.
Mimi nimeteremshiwa kama hiyo pia. Kwa hivyo ilikuwa ni mtu mrongo na watu wake walikuwa wakimuyua, basi akitoa sura kama hizo baadhi ya watu wake tena wakimteka. Kwa hivyo mtume lazima awe na sifa ya siddiqia, kisha awe na sifa ya sabr, kusubiri. Lazima mtume awe na subra, na wote walikuwa na subra. Wote 25 waliotoka kwenye Qur'ani, ukisoma sera zao utaona walipata misukosuko mingi. Kisha na wale ulul azmi wale watano ni wale waliopata misukosuko zaidi na zaidi kuliko hao wengine. Kisha wawe na azma, wawe na azma ya kufanya ile dawa, si watu wazivu wazivu, kwa watu wenye subra, kisha na watu wenye azma, azima ya kufanya ile dawa. Sisi tunaona mboni sisi hatuwezi subra hizo. Sisi ukimlingania mtu mara moja akikutukana, basi na wewe utamjibu matukano zaidi ya yale aliyokutukana wewe, na umwapize labda. Utakwambia wewe mbona mwapiza? Hataki kusilimu, nimemwapiza. Haifai. Mbona Nabii Allah Nuhu aliomba dua ya kuangamizwa wale watu wake. Sasa Nabii Allah Nuhu aliwalingania kwa muda gani? Kwa jisa moja au masaa mawili? Aliwalingania kwa miaka mingapi? 950. Wewe wamlingania mtu mmoja miaka 950. Wamlingania tu, kile ukimwona wamlinganie, kile ukimwona. Mwaka mmoja una siku ngapi? 365, sio? Sasa wamlingania mtu 365 mara 950 siku hizo, wamlingania tu, wamlingania tu, wamlingania tu, mpaka mwisho akaona hawa hawawezi tena kusilimu. Lakini wewe wamlingania mtu kwa madakika tu ameweza kusilimu, basi wamwapiza, haifai. Kwa hivyo manabii walikuwa na subra, kisha walikuwa na azma, kisha sasa walikuwa na sifa mzuri, sifa mzuri ya uaminifu. Walikuwa na sifa mzuri ya uaminifu. Hawana sifa zile mbovu mbovu za uhasidi, za chuki, sifa nyingine yoyote mbovu ya umbea, ya fitna. Walikuwa ni watu wakisifika na sifa mzuri. Na hii ndio sababu watu wengi walisilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya sifa mzuri. Tukipiga hesabu wale waliosilimu kwa sababu ya tabia mzuri za Mtume na waliosilimu kwa sababu ya maneno ya Mtume, utaona waliosilimu kwa sababu ya tabia mzuri ni wingi kuliko maneno. Watu tabia tu za Mtume mzuri basi kwa kislimu. Kuna stories ziko nyingi, habari ziko nyingi, ziswa tofauti tofauti ambazo watu walislimu kwa sababu ya tabia mzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tabia kubwa zaidi ni gani? As-sadiqu al-amin, ukweli na uaminifu. Na hizi ndo tabia Muislamu yote lazima awe nazo. Ukakosa mbili, ukakosa ukweli katika Uislamu, basi huwa ule uumini wako haujakamilika. Muumini lazima awe mkweli kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muumini anaweza kufanya makosa tofauti tofauti, lakini hawezi kunena urongo. Ndio sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zingine ni za ziada. Zile tabia zingine nzuri ni za ziada. Kwa mfano ushujaa. Sio yote aweza kuwa shujaa. Hata maswahaba radhiallahu anhum walikuwa si wote mashujaa. Kuna wengine walikuwa si mashujaa, ni madhaifu. Lakini kuna wengine walikuwa ni mashujaa. Kwa mfano ikitangazwa nani atapambana na huyo, si maswahaba wote walikuwa wakinyosha mkono. Ni baadhi walikuwa wakinyosha mkono, wale mashujaa wenye kuziweza zile zita zaidi. Kwa mfano ukarimu, inaweza kuwa baadhi ni wakarimu, wengine si wakarimu. Kwa mfano muumini akawa ni bakhili, ndo atakuwa si muumini? Atakuwa ni muumini bado, lakini ana tabia ya ubakhili maskini, cha huku akaende huku, bakhili bakhili kweli kweli, lakini ni muumini, zipindi zitano hakosi. Lakini kumwambia, akisimona mtu amesimama msikitini kuomba msaada, yeye wa kwanza kutoka, na ni mtu tajiri, lakini hawezi kutoa. Lakini maswahaba wengine kwa mfano walikuwa ni wakarimu zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo hizi sifa zingine ni za kuzidishia. Hata yule mmoja bakhili alianguka kwenye shimo, wakawa watu sasa kumtoa kwenye lile shimo, watu waambia ete mkono, Hataki kutoa mkono. Ete mkono tukuvute, hatoi mkono. Ete mkono, watu 10 wamefika pale, ete mkono, ete mkono, hataki kutoa. Watu 20, ete mkono, ete mkono. Hasikii huyu, kwani mbubu huyu? Ete mkono, hataki kutoa mkono. Akapita rafiki yake kitungia, wewe unamuyua huyu. Basi zungumza naye, hataki kutupa mkono tumtoe. Akamwambia nyamu muyui ni muyu wangu mimi. Rafiki yake akamwambia tukua mkono nikutoe. Akaushika mkono rafiki yake akatoka. Umefahamu? Yaani ile lugha ya ete mkono, ili yeye atoe mkono wake ona ni kutoa ile hataki. Lakini alipoambiwa tukua wewe mkono, akakubali, akautukua ule mkono akatoka. Na kuna wengine hawafahamu bado hapo. Kuna wengine wakataka kununua chai pale, wataanza kuulizana, kwani ustadhi alitoa vipi kile kiswa? Wengine wakati wa kulala utasikia mtu uteka kule Daruarka, teka kwa nguvu nani? Sasa ndo nimekifahamu kile kiswa cha ustadhi. Tayeb, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atumakinishe na atudumishe kwenye kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atumakinishe na atudumishe kwenye imani ya kuamini, ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake na zitabu zake, na yote aliyotuamrisha tuyafanye na yote aliyotukataza tujiepushe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.